Sasa na haya ndiyo mambo yanayotakiwa ndani ya mapenzi. Lazima kuwe na mambo ya mchezo wa mapenzi vile vile, yaani kati ya anopenda na anopendwa. Sasa ukiwa mke wewe unapenda peke yako, mume hakupendi, hapo ndo utakapoiona balaa. Ukila hushibi, sawa? Ukimsikia sauti tu unaanza laanatullahi huyo, laana anakuja, laanatullahi huyo, adui wa roho yangu, mtu adui huyu. Lakini kwa vile una mapenzi naye, ukishamuona tena wewe unaanza kujizua, oh, sijui hivi, yeye hata habari hana. Hebu nipishe mioko. Hebu. Kwani si hebu pumzika kidogo. Unaitafuta ndoa yenye mahaba lakini haipo. Hebu pumzika kidogo, hebu pumzika, si umechoka? Usishughulishe mimi. Usishughuli. Abala. Mimi na shughuli zangu chungu mzima. He, mume wangu haifai. Unasema kwa mdomo mpaka unasema kwa viungo, eh? Mnanifahamu, eh? Na hayo ndio maneno mazuri, sio mtu aseme kwa mdomo tu. Wewe sema na viungo wewe. Kwa sababu na viungo vinasema, na kuhakikisha kwamba viungo vinasema, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba viungo vinasema. Na siku hiyo ndo utajua kama viungo vinasema. Kwa hivyo uanze kusema kwa viungo kabisa hapa hapa, usiseme kwa mdomo tu.